Halo. Vipi, wapi we? Bwana fanya haraka basi, mimi nakusubiri. Fanya haraka uje basi, ubwege achana naye. Bado hajatoka. Kumsubiri nini huko? Bwana fanya haraka, mimi nimekumisi mwenzio. Tunajua mimi bila wewe sijiwezi, tunajua. Tunajua mimi kwako mbovu tu. Bwana njoo usichelewe basi. Kwa sehemu nataka niwahi kuondoka bwana, ufanya mpenzi basi. Nitafurahi, nitakuandalia zawadi nzuri mwenyewe utaenjoy. Si unajua mambo yangu mie? Mimi silembagi mambo yangu mie. Fanya kweli. Kwa hiyo basi mimi saa 10 naondoka, saa 10 naondoka mie naenda nchamba wima. Basi nakusubiri, fanya kweli basi. Usiniangushe basi. Haya. Mwa.
Udugu wangu ule Mpemba anamwaga hela. Hivi ninavyokuambia jana kanitumia 30,000.
We.
Si unanielewa? Mama nikikohoa tu. Nikiongea hichi.
Sasa shoga yangu sikiliza sasa. Yaani ule Mpemba ule anaonekana kama lugha lugha fulani hivi. Sasa wewe ukifika shoga yangu, mkatie miuno kajibu ya koko.
Unaongea nini? Yaani iko kote ndio nataka kwenda kufanya. Si unanielewa? Hapa si subiri, sitaki kuchelewa. Ngoja nimpigie simu maana hapa tunarudiana. Hello? Yes baby. Me too. Nataka nije sasa hivi. Mume wangu kaondoka. Nakuja sasa hivi. Yaani nakuja, wewe tulia. Sasa hivi nakuja mpenzi wangu. Nimekumisi pia. Basi sawa, ngoja nije. Aya. Shoga yangu baadaye.
Aya, mimi bado nipo hapa nazoga zoga. Shemeji yangu.
Naam.
Unakula ubuyu wewe?
Ubuyu? Ubuyu nakula mimi. Ubuyu nakula.
Sio ubuyu wa rangi?
Ubuyu gani?
Ubuyu original.
Ubuyu original.
Ndio ubuyu wa maneno. Kwanza shemeji yangu una kifua?
Mimi kifua nacho hichi hapa hicho. Sio kama nanyanyua chuma. Kifua hicho. Nacho.
Sio kifua cha kuvalia mashati na singlet. Kifua cha kubeba maneno. Mke wako.
Mimi maneno ninayo, kifua. Hadi hicho kifua kinajaa na kolomelo ili ninalo. Umeona hili? Ili linapandaga juu chini.
Nisikilize sasa, mambo yasiwe mengi. Mke wako Mpemba anakuchakachulia.
Mpemba huyu unamjua mimi dukani huyu?
Kwani pana Wapemba wangapi mtaani kwetu hapa? Si Mpemba mmoja tu muuza duka.
Na juzi nimeenda kukopa pale kilo 2 kanikopesha.
Sasa ukikopa unalipa? Anakukopa au anakupa? Wewe unakopa unapewa.
Kwa mke wangu mimi ananichiti mimi. Mke wangu ananichiti mimi. Nasema hivi, yule Mpemba ama zake ama zangu.
Kumbe wewe kifua huna wewe. Kumbe wewe kifua huna. Na nilikwambia hichi kifua sio cha kuvalia mashati na singlet. Kifua cha kuhifadhia maneno.
Nakwambia hivi, yule Mpemba naenda kumuonyesha. Ama zake ama zangu.
Sasa nasema hivi, ukienda huko usije ukanitaja. Tunaheshimiana samani. Yaani umalizane mwenyewe, mimi sipo. Nikwambie hivyo. Tena yani akija hapa sija kanikuta. Nenda. Nenda. Tajua mwenyewe. Mwanamume una
Ehe. Leo Mpemba utakuneleza. Yaani nakwambia hivi, wewe huwezi kukuta mke wangu humu ndani. Leo nimewakuta na mke wangu Mpemba.
Yaani wewe leo ulikuja kuua wewe. Nakwambia hivi Mpemba. Wewe Mpemba unachukua mke wangu kwa rahisi.
Amincho.
Kwa nini unaondoka na mke wangu?
Subiri nikwambie basi anisubiri, amincho kumtaka mwenyewe.
Kwa nini unamchukua mke wangu? Yaani mimi nasema hivi Mpemba, yeye yule mke wangu, hiyo ndio mali yangu kama umemwahi na mke wangu. Na duka nalimiliki mimi mwenyewe.